Mgomo huo wa wafanyakazi wa kiwanda hicho ambao haukuleta madhara yoyote umeanza majira ya saa 1 asubuhi baada ya wafanyakazi hao kukusanyika mbele ya lango kuu la kiwanda hicho, huku baadhi yao wakiwemo madereva magari yanayopeleka samaki kiwandani hapo wakilalamikia malipo kiduchu ya shilingi 3,850 wanayolipwa kwa siku pamoja na kutokuwa na mikataba ya kazi.
Tunadai vitu vitatu. Tunahitaji kupewa haki zetu za nyuma, alafu ndo tujaze mkataba. Wakati huo tunadanganywa kwamba tunapewa, tunapewa mpaka leo hii. Kuanzia mwaka jana mwezi wa 12 mpaka leo hii hatujapata kitu chochote.
Tunaomba serikali yetu, na tunasikia Mheshimiwa Waziri Mkuu kesho anakuja. Tunaomba kesho aje amulike hiki kiwanda ajue ni kwa nini hatulipwi. Ni tatizo kubwa. Tunafanya kazi na hatulipwi, na Wahindi wanalipwa mamilioni ya hela hapa, ni kwa nini?
Mkurugenzi mtendaji wa kiwanda cha Vicfish Murtaz Alo amewaomba wafanyakazi hao kurejea kazini wakati suala lao likiendelea kushughulikiwa, huku afisa utumishi wa kiwanda hicho kilichopo chini ya makampuni ya Bahari Bounty Thomas Mtema akisema kuwa mikataba ya miezi 6 ya wafanyakazi hao ipo tayari.
Nitawaomba kama wanatuamini warudi kazini, ngoja kwamba sitawalazimisha warudi pia. Kuhusu mshahara, kama nilivyosema, ninaomba muda nikaangalie, ila ombi lao la 10,000 nasikitika iko nje ya maslahi yangu.
Hii ni mara ya tatu kwa wafanyakazi wa kiwanda hicho kilichoanza uzalishaji mwaka 1992 kufanya mgomo wenye lengo la kudai maslahi bora ya kazi. Kutoka katika eneo hili la kiwanda cha samaki cha Vicfish hapa jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.